Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na video ambayo nimeweza kuletea mchana ikimuonyesha Tiffah akiwa jikoni anapika. Unajua zile. Sasa Juma Lokole pia ameweza kuguswa na kile kitendo na ametoa pongezi sana kwenda kwa Zari the Boss Lady, na akaomba wanawake wengine ambao mnajifanya mna pesa lakini hamtaki watoto wenu washike kazi, wafanye kazi yoyote, waoshe vyombo, wafanye nini hamna, wafagie ndani, wafanye wadeki nyumba hamna. Yaani mnataka kwa sababu kuna mdada wa kazi na nyewe mnamlipa pesa, kila kitu afanye mdada wa kazi. Hapana, maisha yako hivyo. Kwa hiyo inabidi sometime we kama mama inabidi ukae na usimame kwa ajili ya mtoto wako, mfundishe kupika, mfundishe kufanya kazi za nyumbani, mfundishe vitu vingi. Hata kesho leo au kesho haupo, anaweza akasimama yeye mwenyewe akafanya zile kazi, mambo yakawa ni bulbul, mambo yakawa ni mazuri. Sasa Juma Lokole amekuja kuposti hiyo video ya Tiffah akiwa anapika. Hebu tuiangalie kwanza hapo hapo tuone aliandika nini na maoni ya watu wanasema nini juu ya hilo.
Hi guys, my name is Tiffah. Welcome to our video. Like and subscribe, comment down below. Look what I made. It's very nice. Don't forget to try it, and we'll show you all the ingredients. We'll show you how to do it. Don't forget to like and subscribe. Love you guys.
Kama ulivyotoka kuangalia video, Juma Lokole akasema kwamba Zari anajua bwana kulea watoto. Zari anajua sana kulea watoto wake, tena sana. Hongera sana Zari the Boss Lady. Kuna watu wanawaza kidimbwi tu na kupiga picha, lakini masuala ya kulea mtoto anakuwa wanamwachia bibi ili aweze kumlea mwanae, yeye akastarehe na vitu vyake vya kijinga kule, ila mtoto anampeleka kwa bibi atalelewa kule. Lakini Zari yeye yuko bize, analea watoto wake, anampa hongera sana. Nipenda sana. Kuna watu wanawaza kidimbwi na kupiga picha, wanawaza kupiga picha tu basi, mtoto yupo kwa bibi yake Kisamvula chule huko akiwa anadekezwa na bibi. Kwa hiyo ni jambo zuri jamani mzazi kuwa mwalimu wa kwanza kwa mtoto wako. Mwelekeze vitu kabla hajaelekeza mtu mwingine, wewe ndio kawe mtu wa kwanza kumfundisha. Fanya hiki, pita njia hii, fanya hiki, hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, mambo yanakuwa ni poa sana. Kwa hiyo Juma Lokole anampongeza Zari the Boss Lady na kwamba umekuwa ni mtu wa mfano sana. Unamfundisha mtoto wako pika chakula, tunafanya hiki, tunafanya hiki, ni vitu vizuri sana. Huyu anasema kwamba mfanyie mmeo asitoke, mfanye mmeo azunguke ndani tu, mkate makucha mmeo, mnyoe ndevu mmeo, na msinge mmeo, mwogeshe mmeo, kama ni mpira mwangalie pamoja, na kama anataka kwenda kijiweni ailishe mpo. Anasema kama njoo mkoleni, akaunti haipo private. Kungu Leila huyu. Anasema kwamba ila Juma wewe ka haya bana, eti wengine wako bize kidimbwi kupiga picha tu. Anasema kwamba jamani, Chibu amuoe Zari jamani, yani Allah kabariki na bariki dua yangu, wafanikiwe kuoana hawa watu. Anasema kama unasema Hamisa anasema kwamba unamsema Hamisa wewe, acha majungu, tumeshakujua. Unamsema Hamisa kwamba ndo yuko bize kupiga picha wakati haya bana. Unasema kwamba uwi mambo ni moto sana. Unasema kwamba sema Zari ni mjanja sana, anamfundisha mtoto kupika ili baadaye akikua endapo atataka kuishi na babake TZ au anampikia babake, na wakati huu Dai atakuwa akaoa. Sasa Tiffah atakayomfanyia mama mkwe mamake wa kambo, yani hata kubali babake ale chakula cha mamake, atataka babake ale chakula cha kwake, na anamwangalia Tiffah kwa Tiffah. Ukimwangalia Tiffah ni moyo wa damu, ni pata kabisa, ni figo yake. Sasa hapo ndo patakuwa patamu zaidi. Kwa Zari anamfundisha Tiffah kupika chakula ili atakapokuja kuanza kuishi kwa babake, Diamond hata kama ameoa, Diamond atakuwa anakula chakula ambacho kimepikwa na Tiffah na sio kula chakula ambacho kimepikwa na mamake wa kambo na Tiffah. Unasema kwamba uko sure huyu mtoto ndio amepika au ni house girl? Yaani hapo kapika alafu Tiffah akaenda kupiga picha akachukua video. Acheni hizo kumpa sifa ambazo hana. Unasema kwamba huyu binti una kitu kikubwa sana ndani yake. Ana kitu kikubwa sana ndani yake. Unasema kwamba mbona kisemvule? Unasema kwamba ukweli mtupu jamani. Unasema kwamba bibi naye yuko bize na shughuli ya mjini. Unasema kwamba analea, anaigiza huko, kujirekodi ndo kulea. Mwacheni ujinga, halei kitu chochote hapo, msimpe sifa ambazo hana.
Sasa baada ya kukosa pa kumpigia Hamisa, umeona umpigie kwa watoto. Haya basi, kumbe walivyojitoa anti pia unaumia. Pole jamani Juma Lokole. Wanasema kwamba kwa nini Kisemvule jamani, huko ni kwetu. Wanasema kwamba Juma, wanasema Juma umeona Boke wa Mange Kimambi alivyomuumbua mamake kule. Nendo kaone, yani Kimambi kapigwa na kitu kizito usoni. Jamani aibu. Mange alivyokuwa anajisifu mwana kajiunga na chuo kikuu. Sasa mwana naye kapeana olo credits kwa mamake mengine badala ya Mange Kimambi. Aibu jamani, naona mimi inasikitisha, inasikitisha sana kwamba kapeana credit kwa mamake mwingine. Nasema wapi huko jamani, Mange kaibika sana. Wanasema kwamba nenda kwa kaunti ya Boke inaitwa it's Cassandra. It's Cassandra. Kaweza kumappreciate mtu mwingine kabisa na sio tena ya yule aliyekuwa anajiita Mange Kimambi. Wewe unasema kwamba haya bana, sisi yetu macho tutatazama tu. Unasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba Juma Lokole kweli kabisa, Zari analea vizuri watoto wake na ampa hongera zote kabisa. Malezi mazuri kwa malezi safi. Unasema kwamba mwambie Diva nizawadie mtoto mdogo wa kupika. Unasema kwamba jamani, ana sauti nzuri sana jamani Tifa, tena ya kuimba kabisa. Unasema baada ya kukosa pa kimokea, unasema kwamba huyu mtoto anafaa YouTube, anafaa afungue YouTube channel apige pesa. Unasema kwamba bibi naye yuko busy na shughuli za mjini. Unasema kwamba kwa hiyo acha unafiki, unataka abebe mgongoni atembee naye kila mahali. Mama Dangote mwenyewe hataki uzee wala wajukuu. Mwacheni hizo, acheni unafiki. Juma Lokole, mnaanza kumwongea Hamisa Mobetto kwamba yeye yuko busy kupiga mapicha na watoto anawachia bibi. Hebu acheni hizo, sio nzuri jamani kuongea hivyo. Unasema kwamba Juma mbona kisemvule tena jamani? Unasema kwamba hiyo kisemvule sasa jamani. Asema if you know you know. Katifa kanaoga eti kanaongo eti kaongo eti kamepika kenyewe wakati kapika mamake au mdada wa kazi. Katifa kaongo bana, hicho chakula sasa hata kama kamepika kenyewe. Sasa kama nimecheka hiyo kisemvule. Unasema best mother, unasema hivi hivyo ndivyo kulea tabia muhimu. Unasema hadi la jamani, follow me. Unasema kwamba hiyo kisemvule jamani sasa. Unasema Tifa na Nasibu Junior wanapendana sana. Unasema you can tell she is a good mother. Unasema kwamba wako wenyewe wako vizuri sana, wanaleana poa. Wanasema kwamba haya mambo ni moto sana. Mambo ni moto sana. Wanasema kwamba others are busy with Dubai. Mambo ni moto. Lakini Zari yuko busy kulea watoto wake vizuri. Huyu mwingine yuko busy na kina Likiroze. Wanasema kwamba mbona kisemvule jamani Juma Lokole sijapenda mimi. Wanasema kwamba mbona kisemvule Juma, mbona unatuonea watu wa kisemvule? Haya bana, hongera kwako. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui na maoni gani, ndio picha comment kwa, lakini kama ndio mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.